Mimi nimesimama naomba kiti ya gavana, na mimi nataka nyinyi mkuwe na gavana kutoka Bumula, sababu ukiangalia saa hizi watu wanapiga kelele hapa, sababu najua amelipwa, lakini ukiangalia gavana wa kwanza alitoka Kimilili, gavana wa pili ametoka Kabuchai, gavana wa tatu ametoka Kimilili.
Utulivu, utulivu tafadhali.
Na tukisimama hapa hivi, umesikia juzi Kimilili imepewa 1.5 billion kwa mambo ya municipality. Ukiangalia katika Bumula hatujawahi pata chochote. Tukisimama hapa hivi saa hizi Kimilili inajengewa soko ya shilingi milioni 700. Ukiangalia watu ya Bumula hawana chochote. Mimi najiuliza wale watu ya Bumula, shida gani tuko nayo hatuwezi toa gavana? Mimi siku ya leo nimejitoa, nataka nipambane na Didmus Barasa, nataka nipambane na Wangamati, nihakikishe kuwa kwa mara ya kwanza kwa historia ya Bungoma, Bumula imepata gavana. Sababu nyinyi mnapiga kelele mmepewa shilingi 20, na hata ukiangalia wengine hawa kwa mfuko hawana chochote, wako na Fuliza, si ndio? Wako na Okoa Jahazi, si ndio? Na sababu ya shilingi 100 wanataka wawache kiongozi ule anaweza simama nao. Mimi naambia watu ya Bumula, Mungu akinijalia nikiwa gavana, kitu ya kwanza nitahakikisha nimebadilisha hospitali ya Bumula. Wewe ukiwa mgonjwa, nitahakikisha Bumula nimeweka ICU, nimeweka theater, nimeweka CT scan, na hata hawa mama nitawekea maternity kubwa. Mkitaka kuzaa watoto wanne watano, mnazalia hapa, hakuna haja kwenda mahali pengine. Mungu akinijalia leo hii mimi niwe gavana ya Bungoma, nitahakikisha kuwa zile kampuni zimeanguka nimesimamisha zote. Tulikuwa na kampuni ya Malakisi Cotton Ginnery, haiko saa hizi. Tumekuwa na kampuni ya BAT, haiko saa hizi. Tulikuwa na Mastermind, haiko saa hizi. Saa hizi ile kampuni tunategemea ni Nzoia Sugar Company na inauzwa. Mimi nasema hivi, marehemu Masinde Muliro akileta kampuni ya Nzoia alisema hii kampuni lazima isaidie wale watu wamesoma na wale watu hawajasoma. Na akasema wale watu hawajasoma ni wale watu wanakata miwa, wale watu wanapalilia miwa, na wale watu wamesoma ni wale watu watakaa katika ofisi. Saa hizi hii kampuni ikiuzwa, sisi watu ya Bungoma tutapoteza, sababu ule muhindi ananunua anaandika watu 300 peke yake, watu 20,000 na kitu wataenda wapi? So mimi naomba watu ya Bumula mniangalie vizuri, mimi na Didmus na Wangamati, nani anaweza shinda kura? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Sintawaangusha asubuhi mapema, sintawaangusha asubuhi mapema. Na mimi naomba ndugu yangu Lusaka.